Kwa agano la ukoo ambalo walifanya mkataba baba zako, ndio maana unaishi ndani ya agano. Sema amina kubwa kabisa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Tuko hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Tuko hapa ili kuweka agano na Yesu Kristo. Sema amina.
Amen.
Tuko hapa, wengine wameshaweka agano na Yesu na wengine bado hawajaweka agano na Yesu. Kwa unapokuja kwenye malango ya ibada, maana yake unataka kuvunja agano la mizimu ili uweke agano na Yesu Kristo. Kuna maagano mengine waliweka kwamba hakuna ambaye ataolewa. Kuna maagano mengine waliweka kwamba ni kweli watu watazaa, lakini hakuna mtu atakayepata mtoto wa kike. Hakuna mtu ambaye atapata mtoto wa kiume. Ndio maana mama anabeba mimba ya kwanza, ya pili mpaka saba hadi ya tisa. Hakuna mtoto wa kike ambaye amewahi kuzaa. Sema amen. Au hakuna mtoto wa kiume ambaye amewahi kumzaa. Na unajiuliza mimba unashika vizuri, hakuna kuzaa kwa operation, lakini shida kupata mtoto wa kiume. Kupata mtoto wa kike, ukijiuliza ni agano la ukoo ambalo baba zako aliliweka pale kwamba hakuna mtu yote ambaye atakuja kupata mtoto wa kike. Hakuna mtu yote ambaye atakuja.